Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV kwa kuendelea kutupa nguvu kwa kuzidi kulike, kucomment, kushare post zetu pamoja na kusubscribe. Kwa wewe ambaye bado mpaka muda huu huja subscribe, fanya hivyo basi mtu wangu, subscribe na hakikisha unabonyeza kabisa alama ya kengele pale juu, kwani kwa kubonyeza alama ya kengele unakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kukupa vitu vitamu kadri muda unavyokwenda. Bosi wa WCB Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusu kuondoka kwa msanii wake Lavalava ndani ya lebo yake hiyo ya Wasafi kwa kusema kuwa msanii huyo yupo huru kutimka. Diamond amesema kuwa Lavalava bado hajamfuata kumwambia chochote kama anataka kuondoka kwenye lebo hiyo ama la, lakini amewaambia watu wake kwamba kama anataka kuondoka basi awe huru kuondoka na hatamlipisha pesa yoyote. Namnukuu hapa Diamond Platnumz akisema kuwa najua watu wengi wanataka kufahamu kuhusu Lavalava kuondoka WCB. Labda niwaambie tu Lavalava hakunifuata kusema kama anataka kuondoka. Ila mimi nilimpigia simu Kim nikamwambia kuwa Lavalava anaweza kuondoka kama anataka kutoka na yupo huru kuondoka. Anaimba vizuri, anajituma, hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja, na hata jana nilikuwa naye nyumbani nikamwambia kama anataka kujisimamia mwenyewe basi aje, nitampa pesa kiasi cha kuanzia huko aendako. Watu waelewe hili. Ukiona mtu nimemtonza hela pindi alipotaka kuondoka kwenye lebo yangu, basi ujue amenikosea adabu, sababu mimi sitegemei hela ya msanii kwa sababu nawachukulia kama familia yangu. Mfano kama Mbosso, nimeishi naye vizuri sana na ana adabu, na ndio maana sikutaka kumlipisha pesa yoyote. Hebu angalia show ya Mbosso kwa sasa ni shilingi milioni 250. Kwa nini nisiseme ni mkate nichukue milioni 150 kwa kuwa nimewekeza pesa nyingi? Ni kuamua tu kuachana nao. Aidha, Diamond Platnumz amemalizia kwa kusema kuwa watu wengi wanasema anawasaini wasanii wengi ili wamwandikie nyimbo, ila kiuhalisia yeye ameshiriki kuandika nyimbo nyingi za wasanii wa Wasafi na nje ya Wasafi. Huyo ni msanii basi Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa lebo ya WCB akimzungumzia msanii wake Lavalava ambaye tetesi zinasema kuwa anataka kutimka kwenye lebo hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, bado ninakusisitiza kulike, kucomment, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe. Na hakikisha basi unapo subscribe unabonyeza kabisa alama ya kikengele pale juu. Ukibonyeza alama ya kikengele unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu moto moto kila pale tunapozitupia. Kumbuka kuwa Mmaka TV ndo habari ya mjini.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno. Tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.